Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.
Habari yako mpenzi mtazamaji, jina langu Nadi Abdallah, ama ukipenda unaweza ukaniita Naya. Ni mtangazaji wa Sunet TV. Mimi na wewe tutakutana ndani ya vidokezo vya michezo ambapo tutapeana taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa na kimataifa. Usiache kufuatilia, ni hapa hapa ndani ya Sunet TV. Yako mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, karibu karibia mahala ambapo tunakutana mimi na wewe kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni ndani ya vidokezo vya michezo ndipo ambapo tunakutana kwa ajili ya kupeana yale ambayo yamejiri kwenye upande wa kimichezo, na kwa nami Sport Lady Nadia Abdallah wa Kunita naye ni kusi basi tuweze kwenda sambamba mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Na moja kwa moja tukianzia na taarifa ya kuhusiana na UVCCM Green Cup, mashindano haya ya UVCCM Green Cup ambayo sasa hivi yanakuelekea kwenye hatua ya fainali, ambapo kulikuwa kuna mchezo wa nusu fainali ambao uliwakutanisha timu ya mkoa wa Magharibi Unguja ambayo ilikutana na timu ya Morogoro katika mchezo wa fainali ambao ulichezwa katika dimba la Amani siku ya tarehe 5 Disemba 2021. Basi mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, ubao matokeo unasoma mkoa wa Magharibi Unguja 2 na Morogoro 1. Basi kwa matokeo haya moja kwa moja timu ya mkoa wa Magharibi Unguja inaingia kwenye hatua ya fainali kwenye mashindano hayo ya UVCCM Green Cup ambayo itakutana na mkoa wa Pwani, ambapo watakutana fainali siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Abdullah Said Musa, katibu Seneti mkoa wa Magharibi, lakini pia ndo mhamasishaji wa mkoa wa Magharibi.
Tunaomba sana tutoke nje ya uwanja ili shughuli nyingine ziendelee.
Awali yote hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, hakuna tatizo ambalo limetokezea, na alhamdulillah tumeondoka na ushindi. Kile ambacho wananchi nimewaahidi ndo ambacho kimetokea kwa leo. Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya jitihada tu. Tujitahidi, tulikuwa tuna umoja na mshikamano na ndio maana tumefika hatua ambayo tumefika sasa hivi. Sisi kama nilivyokuambia awali kwamba tumejipanga kwa sababu tuna timu yetu, timu ya mipango na itifaki na vitu vingine, kitu ambacho kitatusaidia sisi kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea. Kubwa ni waahidi tu Wazanzibari kwa ujumla, kama ambavyo niliwaahidi tutafanya vizuri nusu finali, ndio ambapo tunafanya vizuri kwenye finali. Wameona timu nyepesi sana ambayo tulicheza saa 8 kulinganisha timu ambayo tumekutana nayo nusu finali, timu ya Morogoro. Ingawa finali inabadilika na timu zinakuwa kali zaidi, lakini naiamini timu yangu, naiamini uongozi wangu, kwa hiyo tunategemea kufanya mazuri zaidi.
Na tukiangalia kwa upande mwingine, mabingwa wa Tanzania nikiwazungumzia Simba SC wameweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika licha ya kichapo ambacho wameweza kukipata cha magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa taifa wa Mashujaa jijini Lusaka nchini Zambia. Simba SC imeingia katika hatua ya makundi kwa ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Red Arrows katika mchezo huo basi ambao uliweza kuchezwa na bao pekee la Simba liweza kufungwa na Hassan Dilunga dakika ya 67. Na twende tukajikumbusha kile ambacho kiliweza kutokea kule jijini Lusaka nchini Zambia.
Kichwa hewa anakwenda Bila bila ugenini, nafasi nyingine chezo wao, bao la kwanza kwa Red Arrows. Aishi Manula amechimba, hajaona kitu, cross limemiminwa vile vile nilivyokuwa nasema. Saddam pia ametafuta engo ya pili, Aishi Manula amedive kama sio kuogelea, kaogelea tu ndani ya bwawa alisafiri yena Enoch akachia pasi tam Alassane Diarra weka cross, anaizungusha Mariko Felix Bulaya weka cross nyingine, Aishi Manula. Hii inaitwa Red Arrows micross sasa. Anamwekea Bwalya, mtoto wa nyumbani huku Zambia. Anapenyeza pasi kumtafuta Hassan Dilunga HD. Dilunga ameiba mali ile. Hassan Dilunga! 2-4 on aggregate. Hassan Dilunga HD anafunga bao, HD anashangilia na legend John Raphael Bocco.
Kila la heri pia Simba katika hatua ya makundi ambako wanaelekea kwenye kombe la shirikisho Afrika. Watoto wa manispaa ya Kinondoni nikiwazungumzia KMC wameweza kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Geita Gold baada ya kukutana katika uwanja wa Azam Complex nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwenye msimamo mzima wa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Magoli ya KMC yaliweza kufungwa na Abdulrazak Hamza dakika 47 na la pili liweza kufungwa na Mateo Anthony dakika ya 59. Matokeo haya basi yanafanya KMC kuwa na pointi zake 9 na kusogea nafasi ya 8, lakini Geita Gold kuwa nafasi ya 25 kati ya timu 26 ambazo zipo katika ligi kuu soka Tanzania Bara baada ya wote wawili kuweza kucheza michezo minane.
Alianzisha Oviedo kona ndogo akijaza Awesu Ali Awesu. What a beautiful header. Ameicheza kwa ustadi wa hali ya juu, viwango vya kiulaya Ulaya. Abdul Razak Hamza amempa mtihani Benedict Tinoko, iliwekwa kichwa hatari ambacho Tinoko kwenye kila eneo. Mateo Anton Simon alitangulizia pasi nzuri akamchungulia Benedict Tinoko, amekaje kaje kwa umakini mkubwa, akaangalia na kushoto kwake akachagua wapi aiweke, inajaa kwenye nyavu. Watoza ushuru wanaopekua kila kitu Geita.
Kocha Mdenmark wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ameweza kuita kikosi cha wachezaji 23 kwa ajili ya kuingia kambini kujiandaa na mchezo wa kirafiki wa sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Katika kikosi hicho basi cha wachezaji 23 wa kujumuisha mchezaji wa aina yote wa Simba na Yanga. Inawezekana ikawa ni sababu ya wao basi kuweza kupewa nafasi nzuri ya kujiandaa, kwa sababu siku ya tarehe 11 mwezi huu Simba na Yanga watakutana tena katika ratiba ya ligi kuu soka Tanzania Bara, na ndio sababu basi kocha Kim Poulsen hakuwaita mchezaji hata mmoja katika mchezo ambao unatarajiwa kuweza kuchezwa wa kirafiki kuelekea katika sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuungane naye Salum Yusuf kwa ajili ya taarifa za kimataifa.
Asante sana Nadia Abdallah. Na sasa mpenzi mtazamaji wa Sune TV, karibu kwenye upande wa habari za michezo kimataifa. Na leo tukianzia kule Newcastle United imeanza kuonyesha nia ya kumtaka kiungo wa Uingereza Lingard katika dirisha dogo la Januari. Mchezaji huyo mwenye miaka 28, kandarasi yake inatarajia kuisha katika kipindi cha kiangazi. Mkurugenzi wa zamani wa Chelsea Michael Emenalo ameitupilia mbali ofa ya kuwa mkurugenzi wa mpira ndani ya Newcastle. Lakini pia Everton huenda ikamchukua kocha wa zamani wa Chelsea na Manchester United Jose Mourinho ambaye kwa sasa anainoa Roma. Maamuzi hayo yatafanyika mpaka waanze mchakato wa kumwondoa kocha wa sasa Rafael Benitez. Kwingineko pia kiongozi mkuu wa Borussia Dortmund Michael Zorc amemruhusu nyota wa Norway striker Erling Braut Haaland mwenye miaka 21. Tetesi zinasema kuwa tayari paundi milioni 75 zimewekwa mezani na mchezaji yupo tayari kuondoka klabuni hapo. Kule Barcelona pia imeonyesha nia ya kumpatia ofa nono winga Ousmane Dembele mwenye miaka 24, kiungo wa nyuma wa Ufaransa Samuel Umtiti mwenye miaka 28, lakini pia Brazil Philippe Coutinho mwenye miaka 29, kiungo mkabaji pia Mfaransa huyu Clement Lenglet mwenye miaka 26, Mhispania pia Ferran Torres mwenye miaka 21 kutoka Manchester City, ila bado haijathibitishwa kama timu zao zipo tayari kuwaachia. Lakini Tottenham imeungana na Manchester United pamoja na Newcastle United katika kutaka saini ya Dembele, mchezaji huyo ambaye mkataba wake wa Barcelona unaelekea ukingoni katika kipindi cha kiangazi. Tukiendelea mbele, klabu ya nchini Italia Juventus nayo imeanza mchakato wa kuitaka kandarasi ya nyota wa Barcelona Dembele, lakini PSG imeonyesha utayari wa kumchukua mchezaji huyo. Umtiti pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameorodheshwa na AC Milan, timu hiyo ambayo safu yake ya ulinzi imekuwa ikitetereka kutokana na mchezaji raia wa Denmark Simon Kjaer mwenye miaka 32 kuwa majeruhi.
Kwa muda mrefu. Lakini Arsenal na Tottenham wanaonyesha utayari wao kutaka kumchukua kiungo wa kati wa Juventus Kulusevski mwenye miaka 21, huku akimtaka kwa mkopo raia huyo wa Sweden. Leeds United pia wamekubali dili la Espanyol katika kumsainisha mshambuliaji Mateo Joseph Fernandez kutoka Spanish Club. Nyota huyo mwenye miaka 18 amezaliwa Uhispania, lakini bado ana vibali vya kuwa Mwingereza na hiyo inatokana na wazazi wake. Na tukitamatisha na kocha wa Arsenal Mikel Arteta amesema kuwa yupo tayari kusaidiana na mchezaji wa zamani wa Manchester City raia wa Coast Yaya Toure ili ainoe pamoja kwenye timu hiyo. Toure mwenye miaka 38 kwa sasa yupo kwenye klabu ya Tottenham. Naam, ni hayo tu ambayo nimekuandalia leo kwenye upande huu wa habari za michezo kimataifa, na sasa turudi kwake Nadia Abdallah.
Naam, asante sana Salum Yusuf waweza kutujuza kwenye upande wa anga za kimataifa. Basi mpenzi mtazamaji, nikwambia hadi kufikia hapa kipindi cha vidokezo vya michezo hakina tena la ziada. Ulikuwa nami Nadia Abdallah kwa niaba ya wote walioweza kufanikisha kipindi hichi kaonekana ndani ya runinga yako. Tunakutakia utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea ndani ya Sunet TV.
Sunet TV.